Bongo sasa niko getini hapa mlima Cotopaxi, Ecuador. Mwenyewe nimefurahi sana. Wadau wa kupanda milima mtanielewa. Yani unakuta umemaliza kazi zako, yani uko tayari kupanda. Yani hata simu yenyewe haina network na unasikia uhuru fulani kwamba unaingia kama kanisani hivi. Mimi naona kwamba milima ni kanisa yangu, kwa kuwa kanisa na misikiti ilijengwa na binadamu, milima imejengwa na nani? Ndio unajiandaa kupanda Cotopaxi, mlima mkubwa kuliko Kilimanjaro. Chakula chao hapa, mahindi iliyokangwa. Je, Tanzania tunakanga mahindi? Sasa walisema unataka chips au unataka mahindi? Yani kuna mahindi fulani, yani tunasaga tunaweka na maji. Nilijua wananiletea ugali, umeleta hii hapa ugali huu, mahindi kwa mpiko tofauti. Cotopaxi. Ehe. Lakini ajabu, gari inafika hapa 4500, tunapanda kidogo 4800, then tunaamka usiku ndio tunapanda summit 5897. Inafunika Kilimanjaro kwa mita hizi mbili hivi, lakini watu wanasema mlima huu ni mgumu kuliko Kilimanjaro. Mimi nishawaambia watu nishapanda Kilimanjaro mara tatu, wanasema Kilimanjaro ni mlima rahisi sana kupanda. Yaani wanasema huu mlima ni mgumu zaidi. Mgumu gani wakati wewe unalala, unapanda, unashuka? Wanasema Kilimanjaro unatembea tu. Huu mlima ni technical climb, manake umevaa vyombo, yani kamba mara kamba mara viatu vyenye vile nanii ya kushikia kwenye barafu. Basi tutaona kama ni mgumu kuliko Kilimanjaro. Sidhani. Hola.
¿Qué tal, amigo?
Hey, Nick, how are you?